Karibu Rungwe Hotel ni hoteli ya kisasa inayopatikana jijini Dar es Salaam, eneo la Sinza Afrika sana, Kariakoo, pia itakuwepo airport. Huduma zitolewazo ni malazi, chakula, ukumbi wa mikutano na sherehe mbalimbali, baa na maeneo makubwa ya kukaa kuangalia mpira. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0687 610176. Website yetu www.rungwehotel.co.tz au waweza kuwasiliana nasi kupitia email yetu info@rungwehotel.co.tz. Nyote mnakaribishwa.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Mimi Mwashi Maruna Batonde.
Mkazi wa wapi?
Kashai, yani hii ndo mara yangu ya kwa afu sijabahatisha sasa. Imekula kwangu mpaka ishafika polisi. Sawishiwa huyo akanambia bwana, pata 18,000, 5,000 ya kwako, nipe 13,000, nipeleke kwenye nini? Kwenye chama. Sasa ndo nishamaliza kumkata, abiria wakaja, wasamaria wema wakapigia bonge simu kwamba chapo hapa kwa pande za cement pale. Kaambia wewe bonge njoo, kuna mhalifu hapa.
Ndio. Kwa hiyo kuna mtu alikuwa amekupa mchongo.
Anaitwa Pendo Karumna.
Na yeye anafanya shughuli gani?
Anauza pombe na vitu kama vile.
Anauza?
Pombe na vitu kama vile, lakini mbwa ni wa kwake.
Alikuwa anaenda kumla au alikuwa anaenda kuwauzia watu wengine?
Anataka auzie wengine hapo. Ananiambia wewe kachune niletie mali zangu.
Na hizi nyama mlikuwa mnazipeleka?
Nilikuwa sipeleki, mimi ilikuwa inabidi nimchinje afu nimrudishie nyama zake.
Kwa hiyo
Nilikuwa nakula buku 5 tu, ndio hilo ndiko ya hela yangu ya leo. Mangalia.
wewe mbwa ulimtafuta au yule aliyekuwa amekupa dili ndiye alimtafuta huyo mbwa?
Si wa kwake, anazo kama yeye, anazo kama nne.
Na yeye akawa amekwambia uchinje.
Kwa hiyo shakuwa kizaazaa. Na mimi sijawahi kuifanyaga.
Kwa hiyo kama hujawahi kufanya umekuwa na ujasiri vipi wa kuchinja mbwa?
Yaani hapo nimeamua alivyoniambia yeye kama yeye. Basi.
Kwa hiyo unachinja.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yaani huo ni msiba umeniingia hapo kwangu. Mimi nifanya biashara wakuuza dagaa wabishi.
Watampataje? Kwa sababu wewe tayari ndio umekuta unachunga.
Ashakuja hadi pale wamemwacha kanileta mimi na nimewashangaa.
Almaarufu Fundi Mudi. Huyu jamaa bwana, kwanza tumemwona anapita hapa, mbwa akambeba mgongoni kama mbuzi. Watu tukaanza kujiuliza, huyu mbwa anaenda naye wapi? Haikuchukua muda kama muda wa nusu saa, mara akaja jamaa mmoja hivi ni askari wa airport, akasimamisha pikipiki hapa. Kwa sababu yule mtu ni mdogo wangu, nikamuuliza wewe saizi unaenda wapi? Maana mara nyingi akija yeye anakuja kunishtua kwamba tunaenda kuswali. Nikamuuliza mbona mapema? Akamwambia wewe tulia. Akanipita akakimbilia huko nyuma. Baadaye nikapata taarifa kwamba kuna jamaa amechinja mbwa huko. Jamaa ndo anaenda kumshika. Tukaenda sehemu ya tukio, kwa hiyo tukakuta jamaa yuko na mbwa. Mimi nilipofika hapa nikaanza kucheka. Nikamuuliza wewe si umepita na mbwa pale? Akasema yeye. Wewe sikukwambia kama ubebaji wa mbwa anaenda kuchinja? Naye kaanza kucheka. Nikamwambia kumbe ndio tabia yako ya kuchinja mbwa. Kilichofuata pale jamaa akapigia simu polisi, polisi kata Kashai. Wakaja kushuhudia tukio, kweli jamaa kachinja mbwa, wakamchukua, wakampeleka katani kwa utaratibu mwingineo. Kwa hiyo ukiuliza kwamba tunafanyaje kama wenyeji, kwanza tukio lenyewe tumelishangaa. Tumeshangaa. Sasa hilo tukio sio hatujawahi kuliona. Ndio kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo kwa kweli ni vitu vya ajabu. Hivi vitu kwa tunasikia tu wenzetu kwamba jamaa watu wanakula mshikaki ya mbwa huko, wanakula mshikaki ya paka huko, lakini kwa leo tumeshuhudia tukio. Kwa hiyo ndio hivyo hali halisi namna ilivyo. Hairuhusi kuchinja mbwa. Na utamaduni wetu hatuli mbwa. Kwa hiyo mpaka tumeshuhudia leo tunaona mtu anachinja mbwa, tumejua na sio wenyewe tumeshangaa. Jamaa anachinja mbwa kweli? Kwa hiyo ndio imekuwa jambo la kushangaza kwetu na tukio la ajabu hapa mtaani.
Kwa hiyo hali halisi namna ilivyo. Hilo ndo tatizo sasa kwenye mishikaki hapo. Kiukweli wanaokula mishikaki, wakisifia mishikaki mtamu, wajiulize mshikaki mtamu wa mnyama gani? Kwa hiyo ndio hivyo hali halisi. Tusipende mishikaki jamani, mishikaki ni hatari.
Mimi naitwa Henry. Tunaendelea na kazi hapa, tuna site hapa, nafanya kazi hapa, sawa. Sasa niko na vijana wangu pale, tulikuwa tunafanya kazi ya leveling hapa. Baada ya muda kidogo katokea mama yule mwenyeji wetu yani. Akamwambia bana, kuna jamaa kaja hapa kaniomba kisu, anataka kuchinja mbwa. Na ikabidi yale mazungumzo yatuvutie na sisi tusogee pale. Tukasogea pale, tukaanza kumsikiliza yule pale. Akasema bana, huyu jamaa kaja hapa kanaomba kisu. Nikamwambia mimi kisu sina, wanacho mafundi kule. Naona? Yule mama akamwambia, yule jamaa akamwambia basi kama huna kisu nipe hata wembe. Akamwambia wembe mimi sina. Akamwambia bana, mimi na mbwa wangu hapo nataka nimchune kwa sababu ananisumbua sana kala kuku zangu. Naona? Kwa hiyo nataka nimchune hapo. Akamwambia bana mimi sina. Jamaa akaondoka kwa hasira, akaondoka zake. Mbwa wake akaja, alikuwa ameshika panga. Kaja na panga lake hapo akamchinja yule mbwa, akamwacha pale na ndoo yake akaiacha pale. Naona? Baadaye kama nusu saa hivi akarudi. Kaja na kiroba na kisu, akapata kwa majirani huko. Kaja na kiroba na kisu akaanza kumchuna. Naona. Baadaye mimi nilikuwa naenda dukani hapo, ikabidi niwape taarifa bodaboda, bana kuna tukio limetokea kule, bodaboda akabidi waje wafanye ambush hapo. Ndio wakamkuta jamaa hapo anachuna, wakatoa taarifa polisi huko, jamaa polisi wakaja wakamchukua hapo.